Kipindi ambacho Diamond Platnumz anafikisha total ya views za video zake YouTube bilioni 1, wengi walikuwa na ya kusema hasa nchini Kenya. Kwanza walioji inakuwaje mpaka hii leo Sauti Sol licha kuwepo kwenye game kwa muda mrefu na kufanya vizuri sana kimataifa, lakini hawajafikia mafanikio hayo. And wengine wakawa wanatolea ufafanuzi kuwa kufikisha total ya views wengi YouTube ni technique ambapo msanii mbali na kuweka muziki, basi anatakiwa akifanya performance inabidi show hiyo iweke kwenye akaunti yake ya YouTube. Akifanya media tour inabidi aiweke kwenye akaunti yake ya YouTube. Akiachia kazi kwanza inabidi aanze na audio, aje aweke video, kisha aje aweke lyric video na sometimes aweke karaoke ama versions zingine za wimbo huo mmoja. Hizi ndizo techniques ambazo zinaweza kumfanya msanii kuweza kuwa na views wengi kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa kwa miaka 7 sasa tumemfahamu Bahati kama msanii wa muziki akianzia kwenye injili na kisha akihamia kwenye secular music na anafanya vizuri sana. Huyu ni mmoja kati ya potential artists kwa Kenya kwa sasa. Msanii huyu ameweza kuionyesha furaha yake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kufikisha total ya watazamaji kwenye akaunti yake ya YouTube milioni 100. Aliandika hivi: ushindi mwingine watazamaji milioni 100, ndiyo zaidi ya watazamaji milioni 100. Nawapongeza mashabiki zangu wote kwa hili, nawashukuru sana. Bahati anakuwa ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea nchini Kenya ambao wana total ama jumla ya watazamaji wengi sana kwenye akaunti zao za YouTube. Ukimtazama Willy Paul ana jumla ya watazamaji milioni 128 kwenye akaunti yake ya YouTube. Ukimtazama Otile Brown yana jumla ya watazamaji milioni 180 na Sauti Sol wana jumla ya watazamaji milioni 184. What a go! Huyo ni msanii Bahati ambaye kwa sasa hivi tunasubiria album yake inaitwa Bahati the Album, album ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki. Na kwa sasa single mpya ama single mbichi ama latest single kwa msanii huyu ni single inaitwa Dear Ex Remix ambayo yupo na Mejja. Hii hapa ni SNS Manager Man.